Tabora, karibu Toronto.
Katika kuadhimisha wiki ya sheria na kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama nchini Tanzania 2023, leo tunaangazia namna mfumo wa mahakama mtandao unavyofanya kazi hatua kwa hatua, na tumepata bahati ya kufanya mahojiano maalum na afisa TEHAMA Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Peter Nestor Kulwa, ambapo kwa kuanza anatueleza namna mfumo huu unavyoweza kumsaidia mwananchi katika kutambua wakili halali ili kuepuka vishoka wa sheria ambao katika baadhi ya maeneo wananchi wamesikika wakilalamika kuhusiana na utapeli unaofanywa na watu hao wasio waaminifu katika upande huu wa masuala ya sheria, utetezi pamoja na haki.
Tuna mfumo mmoja unaitwa e-wakili. Huu mfumo unasaidia mwananchi kutambua wakili, kwa sababu siku za hivi usoni, toka mwanzo wananchi wamekuwa wakiibiwa sana na wanaoita vishoka. Mtu anakuwa labda na tatizo ambalo anatakiwa apeleke mahakamani au labda ana kesi mahakamani, anakuja mtu anamwambia mimi ni wakili, naweza nikakusaidia. Kumbe anataka tu kumtapeli, au labda kweli anaweza akamtapeli, lakini anazunguka na yeye kwa watu wengine, anachukua ile kesi. Kwa mfano labda anamwambia nipe milioni 10, anaenda anakata labda milioni 1 au milioni 2, kitu ambacho angeenda moja kwa moja labda kwenye msaada wa wakili, hiyo gharama singe ipata. Sasa kwa kuliona hilo, tukaona wananchi wasaidiwe ili kujua kwamba huyu wakili kweli ni wakili au sio wakili. Kuna mfumo kama nilivyosema unaitwa e-wakili. Huu kwa mwananchi wa kawaida anaupataje? Kama una data zako kwenye simu yako, ukifungua tu browser yoyote unayotumia, kwa mfano labda inaweza ikawa Google Chrome, labda Microsoft Edge au labda Firefox. Ukifungua pale kwenye ile ya kusearch, kwa mfano mimi hapa nimefungua Microsoft Edge, nikiandika tu hapa e-wakili dot judiciary dot go dot tz. Ukiandika hiyo linki, ukiingia, ukiruhusu, inakuletea uwanja ambao unaweza uka access sasa kuangalia, je, huyu mtu aliyeniambia ni wakili ni kweli au sio wakili. Kwa hiyo unafunguka kama inavyoonekana. Na nafikiri umeona ilivyofunguka, inasema mfumo wa maombi ya wakili na kuratibu mawakili, lakini pale chini inasema mtambue wakili wako. Huu mfumo unakusaidia, naweza kuwa kuja kwako mimi unanifahamu kweli ni wakili, lakini kumbe nilishaacha au siruhusiwi kufanya kazi za wakili. Kwa mfano labda sasa nakuja nakwambia, labda kwa mfano tuseme nakwambia mimi naitwa, nitumie jina la mtu mmoja mkubwa, labda Hashim Rungwe, labda niandike Rungwe, yule ni wakili. Nikiandika tu hapa Rungwe, Rungwe Hashim Spoon ametokea pale, lakini inaonyesha pale ile ni rangi nyekundu na namba yake iko kwenye rangi nyekundu. Manake pale ukikliki hapa sasa, ukimtafuta hapa atakuja, anaonekana. Anakwambiaje pale? Haruhusiwi. Ina maana huyu hajahuisha leseni yake. Kwa maana hiyo hawezi akafanya tena kazi za nini? Za uwakili. Kwa hiyo ukiwa mwananchi kama amekuja kwako, hata kama mimi ni wakili lakini kumbe nilishazuiliwa au labda nilishatolewa au nilishafanyaje, unapata moja kwa moja. Kwa hiyo inakusaidia wewe mwananchi sasa kujua, sasa huyu bwana akaniambia ni wakili lakini kumbe sio. Lakini ukitaka kujua labda sasa huyu anafanya kazi, anaruhusiwa. Kwa mfano labda tutumie labda tuseme kwenye hawa wote tutafute labda tuandike wakili mmoja anaitwa Chombala. Yanakuja majina mengi ya cho, nimesema tu Chom, kwa hiyo majina yote yanayofanana pale yanakuja. Kwa mimi hapa namtaka Kanani Alois Chombala, ni huyu hapa. Unaona jina lake limekuja kwa rangi ya kijani. Ukikiliki hapa utaona huyu anafanyaje, anaruhusiwa. Kwa hiyo maana yake huyu hata kama unampa kesi yako, unajua na dili na mtu ambaye anafanyaje, anafanya hizo kazi. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao unamsaidia mwananchi kujua, je, huyu kweli aliyekuja kuniambia ni wakili Au sio wakili. Kwa mfano wewe unaweza ukaenda, mimi bwana naitwa Bwana Chimwaga, ukinitajia tu Chimwaga nikiingia kule, kama haupo kabisa wala hata jina lako sitaliona. Kwa hiyo hii haihitaji uwe na password au na nini, ukishaingiza tu hiyo link niliyokuambia hiyo ewakili.judiciary.go.tz unaingia moja kwa moja. Lakini mfumo huu vile vile ndio unawasaidia mawakili kujisajili kwenye chama cha mawakili, na kama unavyoona pale na namba yake inaonekana kabisa kwamba huyu ni wakili fulani, namba yake hiyo pia wakili.
Tafadhali usikose sehemu ya pili, kwani yapo mengi mazuri kwa ajili yako kuhusiana na mfumo mzima wa mahakama mtandao. Kumbuka, ni muhimu kufanya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ili kukuza uchumi endelevu. Kwa pamoja, mahakama na wadau tushirikiane. Asante na kwaheri kwa sasa. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.